Gani kinaweza kikabadilisha hatima yako kwa ghafla? Kitu gani kinaweza kikabadilisha hatima yako kwa ghafla? Jambo la pili ni baraka ya Bwana juu yako. Baraka ya Bwana juu yako, the blessing of the Lord upon you. Baraka ya Bwana juu yako ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Baraka ya Bwana juu yako ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Watu wote ambao walipiga hatua kwenye maisha, walikwenda next level kwenye maisha, walikwenda next level kwa sababu ya baraka za Bwana juu yao. Listen to me. Mungu anapotaka kukupeleka mahali pengine katika ulimwengu wa roho, mahali pengine kwenye ulimwengu wa mwili, ataleta baraka yake juu yako. Baraka ya Bwana ina tabia ya kumsukuma mtu kwenda kwenye nafasi nyingine. Ukiona mtu amekaa mahali pale pale walipokaa watu wengine, hakuna baraka ya Bwana. Ukiona mtu amekaa pale pale ambapo ukoo wake umekaa, maana yake hakuna baraka ya Bwana. Ukiona unafanya biashara kama watu wengine, maana yake hapana baraka ya Bwana. Ukiona unahubiri kama watu wengine, maana yake hapana baraka ya Bwana. Ukiona chochote unachofanya ni cha kawaida kama wengine, maana yake hapana baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana ina tabia ya kulazimisha utofauti kwenye maisha. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Paza imani kama unanielewa. Angalia kitabu cha Mithali 10 mstari wa 22. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana, as long as baraka ya Bwana ikakaa juu yako, the blessing of the Lord it maketh rich and he added no sorrow with it. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni. Piga kelele, sema baraka ya Bwana utajirisha. Sema baraka ya Bwana uongeza. Mungu anapotaka kumpigisha mtu hatua, ana tabia ya kuleta baraka yake. Anapotaka akupigishe hatua kihuduma, anakuletea baraka yake. Anapotaka kukupigisha hatua kwenye eneo la biashara, anakuletea baraka yake. Anapotaka kukupigisha hatua kwenye ofisi yako, atakuletea baraka yake, kwa sababu baraka ya Bwana ina tabia ya kutajirisha. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Unapotamani kugeuzwa ghafla, anza kutamani baraka ya Bwana kwenye maisha yako. Anza kutamani, anza kulilia baraka ya Bwana. Watu wanaoliliaga baraka za Bwana ndio watu wanaopokeaga badiliko kwenye maisha. Hapana mtu ambaye akalilia baraka ya Bwana akabaki kuwa wa kawaida. Kila unapoililia baraka ya Bwana, baraka ya Bwana itakuja kwenye kichwa chako. Kila unapolilia baraka ya Bwana, baraka ya Bwana itakuja kwenye kichwa chako. Kwenye Mithali sura ya 10 mstari wa 6. Mithali sura ya 10 mstari wa 6. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Baraka humkalia mwenye haki wapi? Sema kichwani. Sema Baba, baraka yako inikalie kichwani. Sema Baba, baraka yako ikafurike kichwani pangu, ikafurike kichwani pangu, ikafurike kichwani mwangu. Paza imani kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema baraka humkalia mwenye haki wapi? Kichwani. Maana yake Mungu ana uwezo wa kumbebesha mtu baraka. Maana yake tena namba mbili, maana yake mtu ana uwezo wa kubebeshwa laana kwenye kichwa chake. So anafanya biashara lakini kwenye kichwa chake yuko loaded na laana. Kuna mtu mwingine anafanya biashara na yuko loaded na baraka. Nasema siku ya leo utaondoka umebebeshwa baraka ya Bwana kwenye kichwa chako. Utakapoenda kwenye biashara yako utabebeshwa baraka ya Bwana kwenye kichwa chako. Na baraka ya Bwana inapoingia kwenye kichwa cha mtu, laana za namna zozote zinapasuka vipande vipande. Mahali popote ambapo baraka inaingia, laana inakimbia. Na siku ya leo kila laana na kila matamko ya laana kwenye maisha yako yanakimbia kwa jina la Yesu. Paza imani kwa jina la Yesu. Paza imani kwa jina la Yesu. Watu wote ambao wamebebeshwa baraka ya Bwana kwenye vichwa vyao, hao wana tabia ya kuongezeka kwenye maisha.
Yeyote aliyebebeshwa baraka ya Bwana kwenye kichwa chake ana tabia ya kuongezeka kwenye maisha. Nataka kuongezeka kibiashara, tafuta baraka ya Bwana. Nataka niongezeke kihuduma, tafuta baraka ya Bwana. Nataka niongezeke kwenye ofisi, tafuta baraka ya Bwana. Natafuta promotion, tafuta baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana ina tabia ya kupasua ukanda wa kawaida na kukuingiza kwenye ukanda usio wa kawaida. Watu wengi kwa nini wanakwama kwenye maisha? Wanakwama kwenye maisha, nilikwambia siku moja, ni kwa sababu wako loaded na matamko mabaya. Watu wamelaaniwa. Amelaaniwa na mama yake. Mama yake anasema wewe mjinga, wewe kichwa chako kibovu kabisa, huna akili. Tutaona kama utatoboa. Ni mama mzazi anamwambia mtoto wake tutaona kama utafanya nini? Utatoboa. Bosi anamwambia mfanyakazi wake ambaye anatarajia apate matunda kutoka kwake, anaambia wewe kichwa huna akili kabisa, wewe kichwa chako cha kipumbavu, kichwa chako kijinga, wewe kabisa hutatoboa, tutaona kama utatoboa. Wachungaji wanalaani washirika wao ambao kesho wanawaambia leta fungu la 10. Alafu anasema wewe mjinga hutafanikiwa, tutaona, ninakulaani kwa Mungu ninayemtumikia. Now angalia, Jumapili anakuja anasema leta sadaka kubwa. Sadaka kubwa kwa mtu uliyemlani. Maandiko yanasemaje? Baraka humkalia mwenye haki kichwani, na baraka ya Bwana utajirisha. Unapokosa baraka ya Bwana unakosa neema ya maongezeko. Utajiri ni neema ya maongezeko. Maana yake nini? Maandiko yanaposema baraka ya Bwana utajirisha, maana yake baraka ya Bwana husababisha maongezeko. Kati ya kitu ambacho tunatakiwa kukitafuta kama kanisa ni baraka ya Bwana. Wakati watu wanatafuta pesa, we mwambie Bwana, ninaomba unipe baraka yako. Utapiga mbio mbele ya wale wanaotafuta pesa. Wakati watu wanatafuta vyeo kwa kuua na kumwaga damu, sema Bwana, bariki kichwa changu, weka baraka yako juu yangu, nifanye kuwa juu, nifanye kuwa juu. Listen to me, utaenda kwenye ofisi, kila mtu anasema tunataka huyu awe kiongozi wetu, na hujamwaga damu ya mtu na hujatoa rushwa. Kwa sababu gani? Baraka ina tabia ya kusukuma watu kwenda juu. Sema siku ya leo ninasukumwa na baraka ya Bwana kuelekea juu. Sema siku ya leo nasukumwa na baraka ya Bwana kuelekea juu. Maandiko yanasemaje? Yanasema utakuwa juu tu wala hutakuwa chini. Anasema utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia. Listen to me, these are promises of the Lord. Hizi ndizo ahadi za Bwana. Sitakuwa chini kwenye biashara, sitakuwa chini kwenye ofisi, sitakuwa chini kwenye ndoa. Nasema siku zote nitakuwa juu. Kila wakati baraka ya Bwana inapofanya makazi kwenye kichwa chako, maisha yako yatakuwa chini. Maandiko yanasema baadaye, inueni vichwa enyi malango. Sikiliza, hautainua kichwa chako kama kichwa chako kimekosa baraka. Maandiko yanasema inueni vichwa enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Watu wanaoweza kumruhusu Mungu apite kupitia wao ni watu ambao wako loaded na baraka. Kwa hiyo mara zote Mungu akitaka kupita kwenye maisha ya mtu anatafuta watu waliobarikiwa. Na ni watu gani waliobarikiwa? Ni watu ambao wamebeba baraka ya Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ninapokufundisha mambo kama haya, nataka kuna kitu uanze kumwomba Mungu ya kwamba Mungu, ninakuomba siku ya leo maisha yangu yakabadilike, baraka zako zikakalie kichwa changu, baraka zako zikakalie kichwa changu. Nataka nilete utofauti kwenye taifa, baraka yako Bwana ikakae kwenye kichwa changu. Nataka kuleta utofauti kwenye familia yangu, baraka zako zikakae juu yangu. E Bwana, nisukume kwenye baraka, nipeleke kwenye ukanda wa baraka. Nimechoka kukaa kwenye ukanda wa laana, ukanda ambao hakuna vitu vinatokea, ukanda ambao hakuna mtu kwenye familia ambaye amebarikiwa. Familia yote, watu wote mpo sawa, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kumsaidia mwingine. Ni kwa sababu hapana hata mtu mmoja aliyebarikiwa. E Bwana, la ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha ozi yangu. E Bwana, barikia kichwa changu, barikia mifugo yangu, barikia kazi yangu, barikia ofisi yangu, barikia kazi yangu. E Bwana, nitokee tena, nitokee tena jioni leo. Listen to me, kila wakati unapoomba namna hiyo, kuna jambo Mungu ataanza kufanya. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Nao Pamoja na kwamba Yabesi alikuwa honorable, kwenye Kiingereza anaongea vizuri, Yabesi hakuwa mtu wa kawaida, he was just an honorable person. Anasema, and Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him with sorrow, kwa sababu nilimzaa kwa maumivu. Okay, mstari wa 10 anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Akasema no, ni kweli nimebarikiwa kuliko ndugu zangu, niko mbele ya ndugu zangu. Unajua sometimes inawezekana ukawa mbele ya ndugu zako, we at least ndo unaingiza 50,000 kwa wiki. Yaani 50,000 kwa nini? Si ukweli ni kwamba uko mbele ya ndugu zako ambao wanaingiza 10,000 kwa wiki. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Sometimes unawezekana ukawa juu mbele ya walio chini. Yabesi alipokuwa anajiangalia kwenye familia yake, anagundua at least yeye ndo ana gunia 6 za mahindi ndani. Yaani yeye ndo yuko mbele. Wakati wengine wana gunia moja, yeye ana gunia 6. Akagundua ya kwamba hapana, bila ya mimi kuongezeka hapa, mimi nitabaki kuwa wa kawaida pamoja na ndugu zangu. Angalia mstari wa 10 anachokiomba. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Now the only thing that Jabez demanded was the blessing of the Lord. Anasema lau ungenibarikia kweli kweli. E Bwana, lau ungenibarikia kweli kweli, ungenibarikia kweli kweli kwenye hiyo ofisi, ungenibarikia kweli kweli, na kunizidisha ozi yangu, na kuiongeza cheo changu, na kunipatia nafasi nyingine, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Yabesi aliomba kitu gani? Baraka. Lao ungenibarikia kweli kweli. Bwana, ni kweli najua ya kwamba wewe unabariki. E Bwana, nami nimekuja jioni ya leo, ninaomba lao ungenibarikia kweli kweli. Ni kweli sasa hivi ninapata pesa 5,000 10,000 hainipiti, lakini Bwana hapana, siwezi kufanya maendeleo kwa 5,000 na 10,000. Siwezi kubariki kanisa lako kwa 5,000 na 10,000. Siwezi kubadilisha familia yangu kwa 5,000 na 10,000. E Bwana, lao ungenibarikia kweli kweli, na kuizidisha ozi yangu, na kupandisha cheo changu, na kunizidisha kibiashara, na kunizidisha kwenye kazi yangu. Lawe Bwana ungeongeza mipaka ya kazi yangu. Lawe Bwana ungebarikia maisha yangu. E Bwana bariki, e Bwana bariki. Sikiliza, Jabesi alikuwa na ombi moja anapoenda mbele za Bwana, rakatakapalate lefreketelebedia, la ungenibarikia kweli kweli, la ungenibarikia kweli kweli, nibarikia kweli kweli. Ni kweli umenibariki, lakini Bwana nataka kweli kweli, nataka kweli kweli unibarikie kweli kweli, nataka ushahidi wa baraka zako. Ni kweli nimesikia kwamba umenibariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. E Bwana, onesha hizo baraka katika mwili, onesha hizo baraka katika mwili, onesha hizo baraka kwenye mwili, onesha hizo baraka kwenye biashara yangu, onesha hizo baraka kwenye ofisi yangu. Bwana, lao ungenibarikia kweli kweli. Sometimes you can be blessed, lakini baraka zako they are not visible. We are so tired. Tumechoka na kuwa na historia ya kwamba tumebarikiwa, lakini there is no visibility of the blessings. E Bwana, onesha hizo baraka. E Bwana, onesha hizo baraka. E Bwana, onesha hizo baraka. Tumejidai mbele za watu ya kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim. E Bwana, onesha hizo baraka. Mara zote tumepiga kelele ya kwamba sisi ni uzao mteule, ni taifa takatifu, ni watu wa miliki ya Mungu ambao tumeitwa kuweza kumiliki. E Bwana, tunaomba onyesha hizo baraka, onyesha hizo baraka. Hayo ndo maombi ya kuomba. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sometimes inakera unapotaka kuonesha Yesu wako alafu unakosa evidence. Unasema tu niangalieni hivi hivi nimebarikiwa. Hata kama huoni chochote nimebarikiwa. No. Yabesi akasema lao ungenibarikia kweli kweli. Sio vibaya kwenda kwa Bwana kumwambia Bwana, ninaomba jioni ya leo ukabarikie kazi yangu, ukabarikie miradi yangu, ukabarikie familia yangu, ukabarikie kazi yangu. E Bwana, lao ungenibarikia kwenye miradi hii, hii miradi ikazae tena. Sio vibaya, haimaanishi kwamba umekauka kiroho. Hapana, unapomwambia Bwana nibarikie kweli kweli, sometimes tunatafuta Evidence. Tunapoenda mbele za watu ambao hawajaamini tukawaambia tumeokoka na Yesu ametubariki, anaona gari unaloendesha linaonesha hakika umebarikiwa. Akiangalia vazi ulilovaa anasema hakika umebarikiwa. Akiangalia nyumba unayokaa anasema kweli umebarikiwa. Akiangalia maisha unayoishi yanaonesha kweli umebarikiwa. Jabesi akasema no, nikiendelea kukaa pamoja na ndugu zangu kwenye nyumba hizi za nyasi wataona kama hatujabarikiwa wote. Lawe Bwana ungenibarikia kweli kweli. Sometimes ukitaka kutoka nje ya box, anza kumwomba Mungu baraka zake. Nifanye kuwa mbele ya ndugu zangu. Sio vibaya kuomba hivyo. Bwana, nipe mbawa nikapae mbele ya ndugu zangu, nikapae mbele ya ndugu zangu, nikapae mbele ya ndugu zangu kwenye mji, nikapae mbele ya jamaa zangu kwenye taifa. Bwana, ninaomba ukanibarikie kweli kweli, ukaizidisha hozi yangu, ukaizidisha hozi yangu ya kibiashara, ukapanua mipaka yangu ya kibiashara. Nimechoka kwamba ninauza cha ng'ombe tu. Bwana, nifungulie mipaka hata kwenye wilaya zingine, nifungulie mipaka hata kwenye mipaka hata kwenye mikoa mingine. Bwana, ninakuomba ongeza mipaka yangu, ongeza mipaka yangu, ongeza mipaka yangu. This is what God did to Jabez. Angalia, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu anaweza akakupa baraka zako. Nisikilize, unapoomba baraka haimaanishi ya kwamba wewe upo kiroho. Sometimes unakaa kwenye familia, unatamani watoto wako waende shule nzuri. Hawaendi shule nzuri kwa sababu huna hela. Na unatamani kabisa watoto wangu wangesoma shule nzuri. Sitaki watoto wangu wapitie changamoto nilizopitia. Sitaki watoto wangu wawe na madeni kama mimi nilivyokuaga na madeni. Sitaki watoto wangu wateseke kama nilivyoteseka. Bwana, la ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha uzi yangu, na kuizidisha uzi yangu. Listen to me, maisha ya Yabesi yanageuzwa na baraka ya Bwana. Unataka kugeuzwa na kuwa mtu mwingine? Utageuzwa na baraka ya Bwana. Na jioni ya leo kuna mtu mmoja anaenda kugeuzwa na baraka ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tena, kuna mtu mmoja anaenda kugeuzwa na baraka ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Nasema baraka ya Bwana inakutoa mahali pa ukame katika jina la Yesu. Baraka ya Bwana inakutoa mahali pa hasara katika jina la Yesu. Nasema baraka ya Bwana inakutoa mahali pa kuombaomba katika jina la Yesu aliye hai. Nasema baraka ya Bwana inatengeneza promotion kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema baraka ya Bwana inatengeneza jina lako mahali ambapo jina lako halikuwepo katika jina la Yesu aliye hai. Baraka za Bwana zinaanza kusema sifa zako zilizo njema katika jina la Yesu aliye hai. Nasema baraka ya Bwana inakusukuma mahali penye ukanda wa utajiri na mahali penye ukanda wa neema katika jina la Yesu aliye hai. Nasema baraka ya Bwana inakuconnect na watu wa maana, watu wenye tija, watu ambao watakushika mkono katika jina la Yesu aliye hai. Jioni ya leo Roho wa Bwana anakuja juu yako na anaachilia baraka na anaachilia mipenyo, anaachilia nafasi, anaachilia nafasi, anaachilia nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya amen katika jina la Yesu. Sema sitakuwa wa kawaida kwenye familia yangu. Sema sitakuwa wa kawaida kwenye mji wangu. Sema sitakuwa wa kawaida kwenye taifa langu. Sema mifumo inanikubali. Sema mifumo inanikubali katika jina la Yesu aliye hai. Keti katika jina la Yesu. Mungu akitaka ailazimishe mifumo ikukubali, anakubariki. Akiachilia baraka juu yako, mifumo yote ya kifedha inaanza kukubali. Mifumo yote ya vyeo inaanza kukubali. Mifumo yote ya kibiashara inaanza kukubali. Hauelewi kitu gani kinatokea. Watu wanakuambia njoo huku utapata soko la bidhaa zako. Njoo huku utapata kazi na mshahara mnono. Njoo huku tutakutendea 1 2 3. Na siku ya leo ninakufungulia huo mlango kwa jina la Yesu. Nasema tena, siku ya leo ninakufungulia huo mlango wa baraka katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Paza haleluya. Katika jina la Yesu. Baraka ya Bwana inaleta utofauti. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 na 30. Mwanzo 32 24 mpaka 30. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Mstari wa 26. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Sikuachi usiponibariki. Jioni ya leo Sikuachi usiponibariki. Yesu, jioni ya leo sikuachi usipobadilisha maisha yangu. Jioni ya leo Yesu, sikuachi usipobadilisha hatima yangu. Akasema niache niende. Malaika anasema Yakobo, wewe ni msumbufu. Wewe ni msumbufu. Mbona unasumbua? Siku ya kwanza unasumbua, siku ya pili unasumbua. Naomba uniache maana kuna pambazuka. Yakobo akasema sikuachi usiponibariki, sikuachi usiponibariki. Watu wa kale walijua kitu gani cha kupambania mahali katika ulimwengu wa roho. Walijua cha kwanza cha kupigania ili uwe wa tofauti ilikuwa ni baraka. Sikuachi, nimekuona wewe ni wa tofauti, wewe sio mtu wa kawaida, haujatoka kwenye ulimwengu wa kawaida. Na kuomba wewe malaika, hebu nibariki, hebu nibariki, hebu nibariki. Anasema niache, kuna kupambazuka, hebu niache, wataniona watu, hebu niache. Malaika anasema hapana Yakobo, hapana, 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 hata kama umenivunja paja, nasema sikuachi, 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 tunapambana, sikuachi. Na kitu pekee alichokuwa anang'ang'ania ilikuwa ni baraka. Siku hizi watu wakikutana na watumishi wa Mungu, cha kwanza wanachoomba ni pesa. Great mistake. Anakutana na very anointed man of God, very rich man of God. Anakutana naye pale, anasema, mimi mtumishi, unajua mimi bwana sijajenga nyumba, ninaomba unisaidie nipate kiwanja. Umekutana na mtu wa Mungu mwenye neema na baraka, cha kung'ang'ania ni nini? Nibariki. Naomba unibarikie hicho kilichokufanya uwe wewe, kilichokufanya wewe uwe na jina kwenye hili taifa na kihitaji. Kilichokufanya wewe uwe mbele, sisi wengine tuko nyuma na kihitaji. Kinachofanyaga watu waende mbele kwenye maisha ni baraka. Twende mstari wa 27. Angalia mstari wa 27. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema Yakobo. 28. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Unaona kitu ambacho Yakobo alishindana nacho? Cha kwanza, alishindana na kaka yake Esau. Akashindana naye, akang'ang'ania baraka ya Esau, akapenyeza, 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 akapokonya baraka ya Esau. Alishindana na watu, akatoboa, akapokonya baraka ya kibinadamu ambayo ilikuwa inakaa kwa Yakobo, ambayo ilikuwa inakaa kwa Isaka, akaipokonya baraka ya Esau, akaichukua yeye. Malaika anasema, ninajua habari zako ya kwamba hata ulikotoka umepambana na ndugu yako, umempokonya baraka zake, na sasa hivi umeshindana tena na nani? Na Mungu. Anasema nawe umefanyaje? Umeshinda. Hautaitwa tena Yakobo, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Tunakuingiza kwenye ukanda wa baraka, ukanda ambao tunakupa jina na jina lako litakaa milele, ukanda ambao jina lako litatajwa na mataifa. Nisikilize, Mungu anampa jina la Israeli kwa sababu analiingiza kwenye kumbukumbu za umilele. Umeelewa ninachoongea? Mungu anapotaka kuingiza kwenye ukanda wa baraka, anakuja na baraka ya jina. Hiyo baraka ya jina anafunganisha utajiri humo ndani, anafunganisha position kwenye ofisi humo ndani, anafunganisha utajiri na neema humo ndani, anafunganisha connection humo ndani. Na ndio maana sikiliza, ukiona mtu yote aliyebarikiwa ana jina lililokuzwa. Hakuna mtu asiyewajua watu walio na fedha kwenye hili taifa. Hakuna. Ukisikia tu Bakhresa unajua ni nani huyo jamaa. Azam. Unaanza kutaja vitu, bidhaa zake. Unakunywaga juisi za Azam, unakula chapati za Azam. Kitu gani kingine? TV ya Azam. Kitu gani kingine? Timu ya mpira ya Azam. Hawa ni jamaa ambao wana hela, na ukiangalia walichonacho ni jina. Umeelewa ninachoongea? Na Mungu anapotaka kuja kubadilisha maisha yako, haijalishi umetoka kwenye ukoo mdogo kiasi gani, utakuta ghafla jina lako linaanza kupepea kwenye taifa. Utaanza kuuliza, Bwana, ni kitu gani kinatokea? Anasema nao, nimeamua sasa hivi kulikuza jina lako. Kila mtu anasema wewe ni brand ambassador, wewe ni brand ambassador, wewe kuanzia sasa utakaa kwenye hii ofisi, utakuwa manager. Come on, what is happening? Watu wanaanza kutafuta jina lako. Please, please, tunahitaji interview na wewe, tunahitaji interview na wewe. Kwa sababu gani?
Bwana analikuza jina lako jioni ya leo, nalikurapa sheteleba. Bwana alikuze jina lako katika jina la Yesu aliye hai. Nalilazimisha jina lako liingie kwenye vitabu vya serikali. Watu wanaotafutwa na serikali kwa ajili ya mema na kulipwa mema, jina lako likapatikane. Hayata labada, nasema jina lako likapatikane, nasema jina lako likapatikane. Haijalishi ukoo wako, haijalishi ulikotoka, tunalichukua jina lako kutoka kwenye makaburi walikofukia, ya kwamba ukoo wako hautafahamika, hautajulikana. Tunasema jina lako linaoteshwa, linaanza kutokea, linaanza kutokea, linaanza kutokea. Utatajwa kwenye meza za wakuu, utatajwa kwenye meza za wenye sifa, utatajwa kwenye meza za matajiri. Siku ya leo tunalilazimisha jina lako liingie kwenye vitabu vya kumbukumbu vya baraka. Paza haleluya. Paza haleluya. Sema siku ya leo ninawashinda wanadamu. Sema siku ya leo ninawashinda wanadamu. Kama kuna malaika wanashindana na mimi, nao ninawashinda. Sema leo ninapasua katika anga. Ninalitwaa jina langu. Jina langu ambalo Bwana alikusudia Tanzania ilijue. Jina langu ambalo Bwana alikusudia Afrika ilitambue. Jina langu ambalo Bwana alikusudia dunia ilitambue. Nalitwaa jina langu. Paza sauti haleluya. Paza sauti haleluya. Hautaitwa tena maskini, hautaitwa tena omba omba, hautaitwa tena mwenye cheo kidogo. Ramashe tekeba. Nasema jina lako linabadilishwa, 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 linabadilishwa. Waliokuona wa kawaida wataona jina lako linapepea. Kuna watu watakuwa wanaambizana, tulikuwa tunamjua huyu jamaa, tulikuwa tunamfahamu, tulikuwa tunamfahamu. Mbona tulikuwa tunapiga naye story pale mtaani. Nasema Bwana alikuze jina lako. Nasema Bwana alikuze jina lako. Jioni ya leo nasema Bwana alikuze jina lako. Haya, angalia mstari unaofuata 29, keti. 29. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Kitu pekee ambacho Yakobo aling'ang'ania ni nini? Baraka. Akambariki huko. Twende mstari wa 30 uone mtu aliyebarikiwa mpaka lile eneo linalokuwa ameketi linabadilikaga. Yakobo akapaita mahali pale alipobarikiwa. Kila mazingira uliokaa, kwa sababu hata jina lako limebarikiwa, huo mtaa utaitwa kwa jina lako. Haya. Nasema huu mtaa utaitwa mtaa wa kanisani, utaitwa mtaa wa World Shakers. Rapa katelepa, kwa sababu tumekaa tuliobarikiwa, kwa sababu tumekaa tuliobeba neema, kwa sababu tumekaa tuliobeba utukufu, kwa sababu tumekaa tuliobeba Yesu. Nasema mahali pale pataitwa Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imebarikiwa, na nafsi yangu imebarikiwa. Kubarikiwa ni kuokoka, ni kuokoka kutoka kwenye umaskini, ni kuokoka kutoka kwenye majina ya kipumbavu na majina mabaya. Kuokoka ni kubarikiwa, ni kuingia kwenye ulimwengu wa baraka. Angalia Yakobo anasema, now I'm the blessed of the Lord, I'm the blessed of the Lord, nimebarikiwa. Anasema nimeonana na Mungu uso kwa na nafsi yangu imebarikiwa. Sema nafsi yangu imebarikiwa. Ninaingia kwenye biashara, nimebarikiwa. Ninaingia kwenye ndoa, nimebarikiwa. Ninaingia kwenye ofisi, nimebarikiwa. Watu waliobarikiwa wana tabia kubadilisha mazingira. Unataka ulete utofauti kwenye mji wako, carry the name. Carry the blessed name. Ukiona jina lako mwenyewe upendezwi nalo, haulielewi elewi, asema kuanzia leo mimi naitwa Mbarikiwa. Naitwa Mbarikiwa. Naitwa Mbarikiwa. Sauli wa Agano la Kale alikuwa ni wa ovyo. Wa ovyo. Unakuja Sauli wa Agano Jipya na yeye akabaki kuwa wa ovyo, tena muuaji. Anaua akiwa na motive nzuri kabisa, anaua. Anajua mimi nalitesa kanisa kwa sababu ni sheria. Kwa nini? Jina lake linamfuatilia. Linamfuatilia. Na wote walikuwa ni ukoo wa Benjamin. Ndio kwa taarifa yako. Sauli wa Agano la Kale ukoo wa Benjamin. Sauli wa Agano Jipya ukoo wa Benjamin. Majina yako pale. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso. Angalia, amebadilishwa jina.
Akatoa jina kwenye eneo alilopo. Nisikilize, kwa sababu mahali panakuwa pamembeba mbarikiwa, hapo mahali panatakiwa paanze kuitwa pambarikiwa. Kuna tofauti kati ya biashara ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka. Nasema Mungu akupe utofauti katika jina la Yesu. Nasema tena Mungu akupe utofauti katika jina la Yesu. Jioni ya leo nasema Bwana akuvike utofauti katika jina la Yesu aliye hai. Nasema kabla mwaka huu haujaisha, Bwana akupe jina la sifa katika jina la Yesu. Nasema tena Bwana akupe jina la sifa katika jina la Yesu. Akupe jina la sifa litakalogeuza mji wa Dodoma. Nasema huu mji utaitwa City of David. Utaitwa mji wa Daudi. Watu watakapokuwa wanakuja hawatakuwa wanasema tunaenda Ikulu, wanasema tunaenda kwanza kwa Mbembela. Nasema watu watakuja Dodoma kwa sababu huu ni mji wa Daudi, kwa sababu ni mji uliobarikiwa, kwa sababu kuna mtumishi wa Bwana, kwa sababu kuna masihi wa Bwana. Rakataya. Hujaelewa bado. Nasema watakuja kwenye ile nyumba yako, watajua ile nyumba imebarikiwa. Wakikuangalia wanasema hapana, huu mji wa Manyara ni mji wangu. Watataja jina lako. Come on, watataja jina lako. Nasema kupitia wewe watalii watakuja Tanzania. Hujaelewa ninachokiongea. Nasema hivi, kupitia wewe watu watakuja kutoka mataifa mengine, watakuja Tanzania. Nasema kati ya watu ambao wataleta fedha za kigeni atakuwa ni Mbembela. Hujanielewa bado. Hayaka parada, watakuja kwenye mji wangu. You are the one. Mungu amekupa uwezo wa kuamua hata baraka za mji. Ikiwa mji umekaliwa na mbarikiwa, huo mji utabarikiwa. Nisikilize ninachoongea. Kitu kinachobadilishaga destiny za watu ni baraka ya Bwana. The blessing of the Lord. E Bwana nibarikie, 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 nibarikie kwa jina zuri, nibarikie, nibarikie kwa kazi nzuri, nibarikie, nibarikie kwa ndoa nzuri, nibarikie. E Bwana nibarikie. Nakataa kuwa wa kawaida kwenye taifa langu. Nakataa kuwa wa kawaida kwenye taifa langu. Nakataa kuwa wa kawaida kwenye taifa langu. Nabeba baraka za Bwana kwenye hili taifa. Mimi nitakuwa kiwakilishi cha baraka za Bwana. Yeyote atakayeniona ataziona baraka za Bwana. Yeyote atakayenisikia atazisikia baraka za Bwana. Yeyote atakayeniona ataona masihi wa Bwana. Katika jina la Yesu aliye hai. Baraka za Bwana. Baraka za Bwana. Nang'ang'ania siku ya leo. Baraka za Bwana. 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 Tumalizie na Mwanzo 27. Mwanzo 27. Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 25. Nikuoneshe. Yakobo alikuwa ni mpambanaji, mpambaniaji wa baraka. Watu wengi ukiwakuta kwenye kanisa wana tabia ya kupambania vitu vinavyoonekana. Yuko tayari kupambania chupa ya mafuta. Yuko tayari kupambania mchanga, mchanga wa Israeli. Yuko tayari kupambania. Listen to me. Jifunze ya mambo ya kiroho. Ng'ang'ania baraka. Wewe ndio unaweza kubadilisha huo mchanga uwe mbarikiwa. Umenielewa ninachoongea? Wewe ndio unaweza ukaamua kile kichupa cha mafuta kibarikiwe wewe. Wewe ndio unaweza ukaamua ile kona ya nyumba yako ibarikiwe wewe. Umenielewa ninachoongea? Kama ukiwa umezikamata hizi baraka, hakuna mganga wala mchawi atakuloga. Rekete peresi. Ukishazibeba hizi baraka, utakaa mahali utaamuru ardhi kwa jina la Yesu, barikiwa kwa ajili yangu, toa mazao kwa ajili yangu, leta nafaka kwa ajili yangu. Unanielewa ninachoingia? Wana utaingia kwenye ile ofisi, wakikuona tu wanaona manyota nyota, wanaona huyu jamaa sio wa kawaida. Tukimwangalia kwenye kipaji chake cha uso hajachorwa kitu, lakini kila tukimwangalia ni kama kuna kitu kinang'aa. Unielewe vizuri. You need the blessings of the Lord. And the blessings of the Lord are spiritual. Ni za kiroho. They are not material. You cannot touch them. Unajua mtu aliyebarikiwa anaweza akaja hapa amevaa t-shirt na jeans. Lakini ndani ya miezi 6 jamaa anaendesha gari kali, ana nyumba nzuri. Miezi mingapi? Si alikuja na t-shirt na nini?
Ungekutana na Yusufu namna alivyoingia Misri na namna alivyoishia, unaweza ukasema come on, huyu jamaa ndo alikuja uchi. Remember, Yusufu alikuja akiwa uchi, ameuzwa kama mtumwa, amevalishwa nepi tu, amefunikwa sehemu za siri, anatembea, ameingia kwenye nchi ya Misri. Hakubeba chupa ya mafuta, hakubeba mchanga wa Kanaani, hakubeba chochote alichotoka nacho nyumbani. Alienda yeye akiwa amebarikiwa na Bwana. Na jioni ya leo utarudi nyumbani kwako ukiwa umebarikiwa na Bwana. Nasema huo mchanga utakwenda kuukanyaga utabarikiwa kwa sababu yako. Haujanielewa bado? Utaingia kwenye ile ofisi, utaiambia ofisi katika jina la Yesu, kuanzia leo leta wateja, ita wateja. Utaingia kwenye ofisi, utaiamuru ofisi ikuletee watu wa maana, ikuletee watu wenye sifa, ikuletee watu wenye tija. Nasema jioni ya leo unachohitaji ni baraka juu yako, na ninaiamuru baraka ya Bwana ikujie juu yako jioni ya leo. Naiamuru baraka ya Bwana ikujie juu yako jioni ya leo, ikakulazimisha uingie kwenye ukanda wa baraka, ikakulazimisha uingie kwenye ukanda wa neema. Nasema jioni ya leo baraka ya Bwana ikakuletee watu wenye tija, ikakuletee watu wenye tija. Nasema baraka ya Bwana ikalazimishe mazao yako ya shambani yazae sana. Baraka ya Bwana ikalazimishe ile biashara inayoonekana ndogo ikakufanye kuwa tajiri, ikakufanye kuwa tajiri, ikakufanye kuwa tajiri, na kulazimisha ingia kwenye baraka, ingia kwenye baraka, ingia kwenye baraka, na kutoa kwenye ukanda wa laana. Kinachoweza kubadilisha maisha ya watu ni baraka ya Bwana. Unielewe vizuri, ni baraka ya nani? Sio mchanga wala mafuta wala maji wala nguo ya upako wala sketi ya upako wala chupi ya upako. Hapana chochote kinachoweza kubadilisha maisha ya mtu ila baraka ya Bwana. Yakobo akang'ang'ania baraka kwa malaika, akasema nibariki, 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 nibariki. Na kwa sababu ya baraka iliyokuwa juu yake, mahali alipokaa pakabadilishwa, pakaitwa ni mahali panapokutanisha watu na Mungu. Utakapokuwa umesimama mahali hapo, mahali automatically panakuwa ni mbingu zilizo wazi, kwa sababu mbarikiwa amekaa. Hata kama ni nchi kavu, hata kama ni jangwani, kwa sababu yako hapo mahali patakuwa ni mahali pa kijani kibichi. Haya, utaingia kwenye ofisi ilikuwa ileti faida kwa sababu yako. My God, my God, nasema watu wataanza kuona ya kwamba hiyo ofisi inaongezeka, watu wataanza kuona hiyo ofisi inapanda, kwa sababu baraka zimekaa juu ya mtu, kwa sababu kuna baraka imekaa juu ya mtu. You don't need the anointing oil, you don't need water. Unahitaji Roho wa Bwana akae juu yako, anayeweza kuleta baraka. Roho wa Bwana, nyesha baraka yako juu ya kichwa changu, nyesha baraka yako juu ya ndoa yangu, nyesha baraka yako juu ya ofisi yangu. Roho wa Bwana, ninakuomba nyesha baraka yako. Unachohitaji ni baraka, unachohitaji ni baraka. Heka barakataya. I want your eyes to be open. Bwana akupe ufahamu, Bwana akupe akili, Bwana akupe akili. Mareta sakabaya yetalabakataya rapakata mandelebasia, katika jina la Yesu Kristo, maisha yako hayatabaki kawaida, mtu wa Mungu. Nisikilize, kwa mujibu wa haya, ili neno tunalojifunza, nasema unalazimishwa kuingia kwenye ukanda wa baraka. Hautabaki kuwa mtu wa kawaida. Aidha umechagua wewe, labda uchague wewe, labda wewe uchague kufanania ukoo wako. Listen to me right now, ninapoongea kuna mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Hujanielewa bado. Nasema mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Now, twende kwenye Mwanzo 27 nikuoneshe kitu. Tumalizie kwenye huu mstari. Akasema nilete, okay. Now this story ni story ya Yakobo na Esau na baba yao Isaka. Wakati huu Esau ameenda kutafuta mawindo. Yakobo ameshachinja mwanambuzi pale nyumbani, sasa amemletea baba yake. Now tuangalie. Akasema nilete keti. Akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Jambo la muhimu lilikuwa zamani ni nini? Baraka. Haikuwa mifugo, haikuwa kurithi mali. Uliokoka, acha kung'ang'ania mali za babako na mamako. You are the blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana.
Sio uanze kugombana na kaka zako nyumbani kwa sababu ya mashamba ya baba yako. Uanze kugombana nyumbani kwako kwa sababu ya mali za mama yako. Ng'ang'ania kitu kinachotengenezaga mali. Ng'ang'ania kitu ambacho kinapandishaga watu vyeo. Hapana, achana na mambo ya kuua watu. Hapana, using'ang'anie kutajwa. Sema Mungu nipe kibali, nipe baraka ya kibali ambayo watu watajisikia kuniimba kama wimbo wa taifa, watajisikia kunitaja kila mahali. Nasema siku ya leo Mungu atalazimisha jina lako liingie kwenye vinywa vya adui zako. Wataanza kukutaja kwa wema badala ya kukutaja kwa ubaya. Nasema vinywa vyao vitabadilishwa. Pambio watakayoimba, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Anasema nipate kula mawindo ya mwanao ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Mstari wa 26. Twende. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Now listen to me. Haya mambo ni so spiritual. Watu wengi wana tabia wakimpelekea baba pesa. Baba mchungaji, tumekuletea pesa. Hii pesa tumekuletea kwa sababu hivi na hivi. Tunaomba utuombee hili na hili. Sometimes acha babako akuombea analojisikia. Achana na yale mambo. Ninakupa hii pesa mchungaji kwa ajili ya kitu fulani. Hayo ni mambo yako wewe na Mungu. Ukishampa mchungaji usimuongoze neno la kuomba. Umeelewa ninachoongea? This is the greatest mistake ambayo naiona watumishi wengi wa Mungu wanafanya, hata washirika. Akimpelekea mchungaji wake sadaka, anambia mchungaji, ninaomba uniombee hiki. Wewe omba kule nyumbani, ukishamalizana na Mungu wako, njoo kwa mchungaji, mwache afungue kinywa chake, akuombee kitu kilichoko kwenye moyo wake. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibarikia Bwana. Imagine mtu, hizi ndo baraka. Unanielewa ninachoongea? Hasemi mwanangu chukua nyumba na mashamba. Anasema harufu. Kila mtu anapoenda mahali waga na kuaga na harufu yake. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu fulani kuna harufu waga anaisikia, harufu ya mbarikiwa au harufu ya mtu muomba omba omba. Sometimes pastor, unaenda kwenye nyumba ya mtu anaweza akasikia harufu ya pastor omba omba au pastor mbarikiwa. Na that's why ukiingia kwenye nyumba ya mtu, make sure you carry the garment of favor all over you. Una vazi la kibali. Ukiingia mle, hata kama umevaa t-shirt na jeans, hata kama umevaa sketi na blouse ya kawaida, watu wakikuona waseme mtumishi wa Mungu umekuja, je, tukutendee neno gani jema? Kwa sababu kila wakikuangalia, kwa sababu mavazi yako yana harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Nachoongea, unanielewa nachoongea? Mtu ambaye ana harufu ya baraka anavuta baraka. Ninakuombea siku ya leo, utakapoonekana mbele ya bosi wako, harufu ya mavazi yako ikamlazimishe bosi wako kusema kesho na kupromote, ikamlazimishe yule jirani yako akutendee mema. Nasema harufu yako itakapoonekana katika jina la Yesu aliye, ikalazimishe watu wakuletee fedha na mali. Nasema jioni ya leo katika jina la Yesu, kabla mwezi haujaisha, harufu yako ikaenee Tanzania, ikaenee Afrika Mashariki, ikaenee katika bara la Afrika, ikaeneleka katika dunia. Watu wakasikia harufu yako, wakasikia harufu yako, wakasema hili ni shamba lililobarikiwa na Bwana, wakasema hii ni biashara iliyobarikiwa na Bwana, wakasema hii ni ndoa iliyobarikiwa na Bwana. Listen to me, kuna mtu ukitokea mahali, harufu ulionayo ina aina ya watu itavuta. Nyuki watengeneza asali wanaendaga mahali penye harufu nzuri, penye maua mazuri. Ninakuombea siku ya leo, Bwana akuletee watu ambao watakuamini na millions of money, watakuamini na vitu vyema vizuri. Yesu alipozaliwa tu siku ya kwanza, ile baraka iliyokuwa juu yake, harufu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tunasonga mbele. Sema tunasonga mbele. Sema tunasonga mbele. Sema tunasonga mbele. Sema shetani hatazuia baraka yangu. Hatazuia baraka yangu. Hatazuia baraka yangu. Utaingia kwenye ile ofisi, watasikia harufu yako. Yesu alipokuwa amezaliwa, mamajusi walikuwa ni wa kwanza kusikia harufu ya Yesu. Wakiwa wanachunga kondeni. Maandiko yanasema bam bam, wakaona nyota bam bam. Come on, what is happening? Mamajusi wanaona, come on. Hii ni harufu ya mzee. Ni harufu ya mfalme. Unanielewa ninachoongea? Utakapoonekana, kuna watu watakupa pesa ya mfalme au watakupa pesa ya mtumwa. Ninakuombea siku ya leo, watu watakapokuja kukubariki, wakubariki na baraka za kifalme, wakubariki na baraka za kifalme. Watakapokuita kwenye ofisi, wakupe cheo cha kifalme. Hautakuwa wa kawaida kwenye mji, hautakuwa wa kawaida kwenye mji. Nasema siku ya leo, nailazimisha Dodoma isikie jina la Mbembela, nailazimisha Dodoma isikie jina lako, isikie harufu yako. Watu wakusanyike kwa sababu ya harufu yako, watu wakusanyike kwa sababu ya harufu yako, kwa sababu wewe mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Wewe mwanangu, hii biashara yako ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Watu waje walete baraka, waje walete baraka. Wewe ni shamba, wewe ni shamba alilolibariki Bwana. Harufu yako ni harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Baraka anayoipokea ya kwanza alipotokea tu harufu, alipoisikia tu harufu, kwa sababu huyu mtu wakati huu macho yake yamepofuka, haoni. Anatumia sense, harufu, akambariki kwa harufu. Nasema siku ya leo nakubariki kwa harufu nzuri. Kila harufu ambayo ilikuwa inatoka kwako, ambayo watu wakikusikia tu wanasema huyu dada hafai, nasema hiyo harufu naiondoa. Watu wakikaa na wewe wanasema mbona kama huyu mtu amekufa, mbona ananuka? Nasema hivi, hiyo harufu naifyekelea mbali. Nasema harufu ya maisha yako, harufu ya biashara yako, harufu ya ofisi yako ni kama shamba alilolibariki Bwana. Pokea hiyo harufu kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo harufu kwa jina la Yesu. Na kulazimisha baraka ya Bwana ya harufu nzuri ingie kwako, ingie kwako, ingie kwako. Wateja wakavutwe na harufu yako. Nasema wasiokupenda wakakupende kwa sababu Bwana amekubariki kwa harufu njema. Nasema utakaa kwenye mji, utakuwa unavuta watu wa mataifa mbalimbali kwa sababu wewe ni shamba alilolibariki Bwana katika jina la Yesu. Mbembela utawavuta watu wa mataifa katika mji wa Dodoma kwa sababu wewe ni shamba alilolibariki Bwana. Listen this land. Listen, listen to me. Dodoma, sikia katika jina la Yesu. Kwa sababu yangu mmebarikiwa. Kwa sababu yangu mmebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Mtawavuta watu wa mataifa, mtawavuta watu wa makabila, mtawavuta watu wa rangi mbalimbali katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Kuna watu wana harufu mbaya hata rohoni. Haitakuwa fungu lako. Nasema haitakuwa fungu lako. Kuna mtu mmoja nafikiri zaidi mnakumbuka, alikuja kanisani tukiwa Johannic Hotel. Alipokuja yule kijana very handsome, amekuja analalamika, anasema watu wanasema ninanuka. Unanuka nini? Sijui, ila watu wanasema ninanuka. Siwezi kufanya kazi ofisini, siwezi kukaa na watu. Sasa hivi nina muda mrefu nimetengwa na watu kwa sababu wamesema ninanuka. Ukimwangalia huyu jamaa ni handsome, ila harufu yake ilikuwa ni harufu yenye laana. Ninakuombea hiyo harufu haitakupata. Kuna watu unashangaa, kuna watu mnakataliwa na hujui kwa nini unakataliwa, kwa sababu umelaaniwa kwa harufu mbaya. Nasema naichomoa hiyo harufu mbaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Naichomoa hiyo harufu mbaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Nasema nabadilisha atmosphere yako. Mahali popote utakapoingia, watu watakuwa wanavutwa kwako kwa sababu ya harufu njema ambayo Bwana amekubariki kwayo.